SNM 255. E bana, noma sana wanangu, naamini mko fresh, mko poa, au sio bwana? So tuendelee na harakati na wanangu ambao mishemishe za hapa na pale na nini, tusikate tamaa kwa sababu mtafutaji unajua achoki vitu kama hizo, na ukichoka basi ujue ushapata. E bana, noma sana. So sisi bana kama SNM 255, sio bwana, kupitia Sanaa ya Maisha kuna taarifa ambayo inahusiana na Kajala na Harmonize kama kurudiana hivi, unajua penzi kama kitu fulani hivi kaajabu hivi. Sasa bana, noma sana bana. So kuna pita pita kwenye mitandao huko nakutana na habari mbalimbali kwamba Kajala na Hamo kuachana inasemekana ni kazi. Sasa sijui ni kweli au vipi, lakini bana, hebu tu nini tutazame hii kitu kaje kaje. Penzi la Harmonize bana na Kajala kama linarudi hivi, na hii inathibitika wazi baada ya Posh Queen na Harmonize kuachana. Inaonekana katika sati fani fani hivi Hamo na Kajala kama kuna namna fulani, so upepo wa Harmonize umeonekana kama unaenda hivi kupitia mwanamama huyu, mwanadada huyu ambaye anaitwa Kajala, na baada ya matambo mengi hapo long time ajua nini kwamba huyu sio na nini anazingua mara nini na nini, kila mtu aishi maisha yake. So tuliona Kajala anaposti vitu vingi sana, mara oh, si naishi vile ambavyo nataka, vitu kama hivyo. So Harmonize akaimba kwamba namna gani nini, unajua zile mambo ni mengi, na utaona ngoma ya juzi ya Rubera Go ambayo ameitoa kwa na mlenga Posh kwamba fresh tu yani, unajua hivyo. Lakini hebu tuone kwa vipi bana, kupitia SNM 255 sisi tuko na wewe, tuone vipi penzi linarudi au vipi, maana mapenzi bana ndio hivyo, maana nakwambia acha umbea, watu wakigombana, watu wakipishana, si vizuri sana kusema achaneni, ni bora tukasema bana vumilianeni, afu kila siku wanajua wao, maana wakipatana atazungumza kama bana fulani design kama alikuwa anachonga sana. Sasa vitu kama hivyo imekuja kutuletea kidogo changamoto kwenye kushusha heshima bana. Noma sana mabibi na mabwana, tuko kwenye kodi ile ya 255.